Inawezekana wewe ni mwanamke lakini hauelewi kama mwanaume fulani huenda anavutiwa na wewe, anakupenda, anakutamani, na unakuwa umuelewi, unajiuliza maswali. Oh, what's going on? What's happening to me? Why this? Inawezekana kuna ishara, kuna mambo fulani mwanaume fulani anakuwa anakufanyia, lakini unakuwa uelewi kweli huyu ananipenda au ni kama ananipima, ananijaribu au anafanya tu kwa roho nzuri tu yake. Lakini kuna mambo au kuna ishara sita hizi ukiziona kwa mwanaume yeyote anakufanyia wewe mwanamke, jua huyu ameshazimika na wewe, hajielewi, ameshachanganyikiwa juu yako. Yaani kilichobaki ni kukutamkia. Ila yawezekana anaogopa anzeanzeje kwa jinsi aidha unavyojiweka, au yeye hajazoea kutongoza, au yeye huwa ameweka mipaka fulani kwenye maisha yake na huwa hapendi hisia zake ziwekwe wazi kirahisi. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa majina naitwa Johannes John. Kama huja subscribe basi nakuomba subscribe, like, share na comment, na hii itakufanya kwamba upate kila chochote kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video ya leo inazungumzia je, ni ishara gani sita ambazo ukiziona kwa mwanaume yeyote unajua, oh, this man he really loves me so much. Utajua kwamba wenda anaogopa kuniambia, lakini huyu amesha data kwangu, hajielewi, sasa ameshachanganyikiwa kabisa, haelewi. Ishara ya kwanza kabisa ambayo natamani ujue na uione kwa huyo mwanaume ni kwamba unashangaa anapenda kukuangalia sana, tena kichokozi. Unashangaa kila unapopita au umepita karibu na yeye au umefanya jambo fulani, unashangaa yeye anakuwa ni wa kuangalia tu, kuangalia, yani hachoki kukuangalia. Anakuangalia kichokozi kama fulani kutaka umone kama vile anavutiwa na wewe. Wewe inawezekana uwe busy unaenda na mambo yako, lakini utashangaa anakuangalia vile. Lakini namna ya pili ambapo utamgundua sasa huyu mwanaume kweli amedata kwangu, inawezekana anaogopa kuniambia. Unashangaa anakosa ujasiri akiwa na wewe. Unashangaa kama kusweti, unashangaa anatoa jasho ovyo, unashangaa hata anaongea kwa kigugumizi, au unashangaa muda mwingine anapokuwa karibu na wewe anakosa nguvu, anakuwa hajiamini, anatetemeka. Lakini akiwa kwa wengine anatoa presentation sehemu ambako haupoleza, unamwangalia kwenye simu una nini, unashangaa ni jasiri, anajiamini. Lakini akiwa karibu na wewe anakosa ule ujasiri, ile consciousness inapotea kabisa, anakuwa nervous. Sasa jua huyu ameshakupenda, ameshazimika. Kwa hiyo anapokuona tu moyo unastuka tu, mapigo ya moyo unashangaa anakimbia mbio. Jua huyu sasa ni hatari, amesha data, ameshazimika, hajielewi kabisa. Lakini jambo la tatu ambalo utaliangalia kwamba ujue sasa huyu mwanaume kwangu ameshaisha kabisa, anaweka wazi hisia zake. Inawezekana kuna maneno, kuna namna anajiweka, kuna namna analiakta akiwa na wewe. Yaani kama vile unashangaa unampita mwanaume au anakuja karibu na wewe, unashangaa macho yamelegea, unashangaa yani haelewi kabisa, kama ufahamu umekosa fulani kwa kuduaa, yani kama ameona kitu cha thamani kuwahi kutokea duniani. Ukimwona huyo unajua hisia zake sasa zimeshaanza kuwekwa wazi kwako, unajua kwako amesha data, ameshazimika, hajielewi kabisa. Lakini jambo la nne ambalo natamani wewe mwanamke lijue kwamba hili sasa ni indicator kubwa ya kuonesha mwanaume fulani huyu basi yuko interested na mimi na ananipenda kwa dhati. Unashangaa anajitahidi sana kukuvutia kwa kila kitu. Akiwa karibu na wewe, anapita karibu na wewe, au anapokuita sehemu, aidha mzungumze, inawezekana jambo la kawaida tu, au mpo kwenye discussion, au mnazungumza masuala ya kawaida, unashangaa yeye atakuwa anapambana kwamba akuvutie, aidha kimavazi, anavaa staili fulani ili akuimpress. Kimaongezi unashangaa kuna namna na maneno fulani atakavyoyapangilia ili mradi umuone huyu sasa yuko confident, anajiamini, ana mafanikio. Unashangaa hata muda mwingine wanaume wengine unashangaa anajiproud kwenye mambo ambayo muda mwingine hana, lakini anataka wewe tu mwanamke uvutiwe kwake na ujikute umechanganyikiwa kwa ajili yake. Lakini jambo la tano ambalo utalikuta kwa wanaume ambao wanakupenda kwa dhati, lakini Hawawezi wakaongea kabisa. Ni unakuta yuko radhi ateseke, aumie kwa ajili yako. Inawezekana kuna issue either ni shuleni, huwa inaonekana inatokea sana. Unashangaa umepewa assignment au umepewa adhabu, lakini mwanaume anakuja anafanya adhabu kwa ajili yako. Au unashangaa kuna jambo la kufanya au ni fedha inahitajika, anapambana mwanaume kidume ili mradi akutimizie lile kusudi lako. Au umepata tatizo lolote, yeye yuko radhi aumie yeye, lakini wewe usipate tatizo. Ukimwona mwanaume wa sampuli hii yuko tayari kujinyima ili mradi wewe upate, yuko tayari ateseke, ajihangaishe kwa ajili yako, jua sasa huyu kwangu amesha data, hachomoki. Kilichobaki tu aidha nimkubalie au nimwambie wazi kwamba oh, naona umenielewa sasa, ila unaogopa kuniambia. Sasa ujasiri wa wanawake kusema hivyo, asilimia kubwa wanakuwa wana, lakini jua ameshaumia kwa ajili yako. Lakini jambo la sita ambalo utaliangalia na useme oh my God, this man has fallen in love, he really admires me so much. Jua kwamba unaangalia hivi, unashangaa anajali sana kujua hali yako unayopitia, matamanio yako ya maisha, na unashangaa pia anataka ajue hali yako ya mbeleni itakuwaje, plani zako za mbeleni, future yako itakuwaje. Hapo anataka kuone, akupime, ajue kwamba kulingana na mimi jinsi nilivyo, maisha yangu nayo yaishi, plani, malengo niliyojiwekea, je, ikimpata mwanamke wa sampuli hii ataweza kunifaa? Inawezekana wewe unahisi anakuuliza tu, lakini yeye anakuwa anafanya ile comparison, anafanya matching, anakuwa anauanisha yale matukio ya maisha yako, hali ya maisha yako na kila chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, na yeye anajilinganisha yeye, je, nikiwa na mwanamke wa hivi kweli nitaweza kutoboa, nitaweza kufanikiwa, malengo yangu yatatimia, au nitapata ile haja ya mwili inayohitaji kutoka kwa huyu mwanamke, au nitabaniwa, au nitateswa, au inawezekana tusiweze kufika au kupata future yote kwenye maisha. Hayo ndo huwa ni mambo yanayoonyesha kwamba mwanaume fulani anakupenda sana wewe mwanamke. Yajue, yazingatie, ili kama kweli na wewe umemwelewa, japo hajakwambia, basi anza kutengeneza mazingira ya ukaribu ili uweze kumvuta, muweze kumaliza mchezo haraka, msianze kusumbuana na kukuta kwamba inawezekana aje baadaye abadilishe mawazo kwa sababu amempata mwingine ambaye sasa yeye ameweza kugundua ishara zile mapema na akachukua hatua akamvuta, kumbe na wewe ulikuwa unampenda kwa siri. Asante sana. Naitwa Johannes John. Kama huja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment. Na hii itafanya watu wengi mahusiano yao yazidi kuwa ya baraka, mafanikio na familia zao zizidi kustawi, kupiga daraja, piga daraja mpaka hata kama kuna uwezekano wa kuwa mabilionea uweze kuwa, kwa sababu mahusiano ni mazuri yenye tabasamu, furaha na amani. Asante sana kwa kuangalia na Mungu azidi kukubariki kila kuitwako leo. Asante sana.